Hapo namuona. Tunaweza tukaenda fresh live, unanisikia? Ah, poa. Wewe iweke public. Njoo, njoo kwanza, njoo, njoo. Mambo vipi mwananchi? Habari za wakati huu? Siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa imewadia. Wanasema the long wait is really really over. Na anazungumza na wananchi ambao wamefika katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, umependeza.
Tunamshukuru Mungu.
Hongera.
Asante.
Umefika mapema uwanjani. Niambie kipi kilikuvutia mwananchi? Sogea tuzungumze, usijali.
Mimi bwana, kwanza ukiangalia timu yangu iko vizuri na mimi nimekuja mapema kuangalia kwa sababu tiketi zinakuwa zina usumbufu. Kuna watu wengine wanatuuzia tiketi kumbe hazisomi. Kwa hiyo nimewahi mapema ni angalia timu yangu.
Uje kuangalia timu yako.
Na
Nikushukuru, nikutakie kila la kheri. Mwananchi, njoo hapa tuzungumze. Kipi kimefanya leo ufike mapema katika dimba la Benjamin Mkapa?
Ni kukwepa mizunguko ya hapa na pale, kwa sababu bwana, hii timu yetu saizi iko vizuri. Unapaswa na wewe uje mapema, ukae sehemu yako, utulie, usubiri matokeo. Hatuna wasiwasi saizi, tunajua matokeo muda wowote tu.
Bwana, ukimuona mtu ambaye haishabikii Yanga sasa hivi unamwambia nini?
Hayo ni matatizo. Nadhani wako Muhimbili saizi. Sidhani kama watakuwa nyumbani.
Wako Muhimbili wanateseka.
Wako Muhimbili wanaumia.
Nini ipi tathmini?
Kwa leo nadhani wametuunga mkono, tuko pamoja kama Watanzania.
Kwa leo ndugu zetu Okay.
Wote tuko pamoja.
Nieleze tathmini yako kuelekea mchezo wa leo.
Mchezo wa leo ni fainali. Na fainali obvious haiwezi kuwa rahisi. Ila inshallah kwa neema za Mwenyezi Mungu tunajua tutashinda. Na Allah abariki hilo tushinde.
Allah tabariki.
Tunataka hili taifa nalo libebe hili kombe. Kwa nini wao kila siku? Why not us?
Why not us?
Nini?
Why not
Leo lazima tuchukue sisi. Tunaenda kumalizia kwa.
Anakufa ngapi?
Nadhani tatu tu.
Tatu?
Tatu tu.
Wala fresh.
Tumalize na tatu.
Limeisha. Anasema tumalize na tatu mwananchi huyu, lakini nikujuze kwamba tuko live ya TV na anaendelea kusoma zile comments za wananchi ambao wapo. Kwanza hapa mambo vipi?
Poa kabisa. Niko poa kabisa mwananchi.
Nzuri.
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidu Kayamba, mwana Yanga original kutoka Tabata Liwiti.
Kutoka Tabata Liwiti. Ipi tathmini yako leo, mchezo utakuwaje?
Mchezo utakuwa mzuri, ni sana. Yanga Afrika tunategemea kupata ushindi wa bao 3 kwa Bao 3 kwa bila.
Bao 3 kwa bila. Nani huyo kuweka mabao matatu, mchezaji gani?
Kama kawaida Mayele kwanza ni kupata bao lake la 7 kuongoza, sawa. Bila shaka Aziz Ki na beki mmoja kati ya Baka, beki wote wakati anatupatia bao la 3 pale.
First born Fiston Mayele. Kumbe Mayele siku hizi anaitwa First born.
First born.
Sasa ukipata nafasi ya kukaa hata na mwalimu Nabi, umwambie bwana ni shauri, ni umshauri apange kikosi, utamshauri aanze na nane, aanze na nane?
Kikosi chake wala nyingi uoga nyumbani hapa kuna kikosi ambacho tunacheza nacho. Kule kulia mweke Juma, kushoto amweke Lomalisa kwa sababu tuko nyumbani tuli kujihami. Lakini tukienda kule ugenini anaweza kumtumia Dickson Job na Kibwana kama kawaida. Lakini leo tunataka mechi ya ushindi, tunataka ushindi mapema kabisa. Kikosi chake ni mara nyingi mwalimu hatuwezi kumshauri, achasema hatuwezi kumpangia kikosi kwa sababu yeye anajua nini cha kufanya. Lakini upande wa kule wa nyuma leo tungeomba tu Juma na Lomalisa waanze kwa sababu tunahitaji ushindi wa mapema kabisa. Tunahitaji kushambulia kabisa. Waziri wa maji Lomalisa na Juma Shabani lazima leo waanze kulia na kushoto. Lakini tukienda kule Algeria, Kibwana na Dickson wabidi wakabe huko nyuma. Bila shaka tutaenda kushinda.
Watu kazi, si ndio?
Watu kazi kabisa.
Bwana, fresh sana. Mwananchi, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukujuza kwamba endelea kufuatilia Yanga TV licha ya mvua kunyesha na mambo kwenda tofauti na ambavyo wengi labda walitarajia. Endelea kuwa nasi kwa sababu sisi tutakupa habari njema, habari kede kede. Tunapumzika kwa muda mfupi kisha sisi tutarejea.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanaendelea kumiminika katika dimba la Benjamin Mkapa punde tu ikiwa imesalia dakika chache kuelekea kwa mchezo wa Young Africans ambaye anamkaribisha USM Alger. Na hapa napata nafasi ya kukuonyesha namna ambavyo dimba la Mkapa linaonekana, lakini namna ambavyo wananchi wanaendelea kumiminika uwanjani. Na nikujuze tu mtazamaji wa Yanga TV, endelea kufuatilia Yanga TV kwa wakati huu mpaka wakati ambao tutakuaga, tutatoka hapa katika matangazo ya moja kwa moja katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka kwamba Yanga TV inadhaminiwa na kampuni kubwa ya kimataifa, kampuni ya Haya yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia la kuuza vifaa vya kielektroniki. Na kama haitoshi, sisi Yanga TV tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya SportPesa, kampuni ambayo inakupa odds za uhakika, unabashiri kwa uhakika, lakini pia unapata nafasi ya kujiokotea kibunda. Mashabiki wa timu zote wanafika katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mashabiki wanamiminika kwa wingi. Licha ya mvua za hapa na pale kunyesha, lakini wenyewe hawajatoka, hawajakata tamaa ya kufika katika dimba la Benjamin Mkapa, na haiwashushi morali yao ya kuendelea kushabikia. Wanasema leo ndio leo, kivumbi na jasho. Leo ndio leo, kivumbi na jasho, ndio wimbo ambao wenyewe wanaimba. Tazama shabiki huyo wa mtani Simba Sports Club nao wamefika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kwani sio mechi tu ya mchezo, ni mechi ya kihistoria, mechi ambayo inakwenda kuandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza hapa nchini kucheza hatua hii ya fainali, hasa katika miaka hii ya karibuni. Young Africans inazidi kung'ara na inazidi kutama. Tazama pia mashabiki wa Azam FC, mashabiki wa timu zote wameweza kufika katika dimba hili la Benjamin Mkapa licha ya mvua kunyesha, wenyewe wanaona isiwe kesi, mambo yasiwe magumu kwetu sisi. Tunaingia katika dimba lakini pia tunashangilia, na punde tu hapa nitakuonyesha pande tofauti za uwanja huu wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo zinaonekana ikiwa yamebaki ama zimebaki dakika chache kuelekea kwa mchezo wetu dhidi ya USM Alger. Wengi mashabiki wakitoa maoni yao wakitamani kwamba Yanga ifanye vizuri leo, na dua za wengi Yanga ishinde magoli kuanzia 3 na kuendelea, ili basi mlima usiwe mlima mzito, usiwe mlima mkubwa. Na hapa napata nafasi pia ya kusoma comments zako mwananchi, watu wakisema why not us when time is ripe, GSM GSM GSM, makofi. Yes, makomando wanamaliza kazi. Hao ndio maoni ambayo mashabiki wa Yanga wanaendelea kuyatoa. Dua ni njema kabisa kwa Young Africans, dua ni nyingi kwa wananchi. Watu wanasema kwamba ukiwaona waite waambie waje, na wanakuja kweli kweli. Punde tu hapa tutapata nafasi ya kuwasikia pia mashabiki kadhaa wakizungumza kuelekea na kutoa tathmini yao juu ya mchezo huu dhidi ya USM Alger.
Au twende ukasema pale kwenye nani, kwenye uzio ambao ni mvua. Huku naona mvua mwanangu hayaji. Sasa desktop naweka lakini huko hayaji.
Endelea kumiminika dimbani, watu wanaendelea kufurika katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanaendelea kushamiri na kuongezeka ndani ya dimba hili.
Bado wananchi, ninayo shauku kubwa ya kusoma comments na meseji zako hapa Yanga TV, na mimi nikiwa nasoma sanjari kabisa na wewe ambaye unanitazama hivi sasa. Kumbuka hili ni dimba la Benjamin Mkapa, na punde nitakuletea mazungumzo nikihojiana na nikiwaletea mahojiano pia ya wananchi kadha kadha, wananchi mbalimbali ambao wanatamani kuzungumza kuelekea mchezo wa leo dhidi ya USM Alger. Mimi nitakujuza na nitazungumza na wananchi hapa. Nitazungumza na wananchi, nitawaita taratibu. Wananchi sio watu wa mambo madogo madogo, hawajawahi kuwa na jambo dogo, hasa pale linapokuja swala la timu yao. Na ninakwambia mwananchi kwamba fainali ina mavazi yake. Mavazi kama haya ambayo nimeyavaa leo, haya ni mavazi ya fainali. Huwezi kumkuta mtu ambaye amevaa hivi na anacheza fainali. Huwezi kumkuta mtu ambaye amevaa hivi na anacheza fainali. Wananchi, njooni kwanza tuzungumze na Yanga TV hapa. Njoo, njoo kwanza, njoo kwanza. Usiogope. Mambo vipi? Uko vizuri? Sasa hivi upo live Yanga TV, wananchi wenzako wanakuona.
Ndio, ndio. Ndio Mungu. Tunamshukuru Mungu. Mimi kwa majina naitwa Laxmidas Mjuni Laurent. Nimekuja hapa kushangilia timu yangu kindakindaki da Yanga Africa. Naipenda Yanga dam dam.
Unaipenda Yanga damu damu. Upi mtazamo wako kuelekea, licha ya kuipenda Yanga, unafahamu football? Njoo mwananchi, njoo.
Unajua kizuri mimi huwa nina matumaini.
Utakuwa unafahamu football. Una matumaini?
Na ukiacha matumaini huwa nina imani na kile ambacho tunakifanya. Kwa sababu Yanga tumejipanga kila aina kwa sehemu zote. Kuanzia kwa mashabiki, ukitoka kwa mashabiki unakuja uwanjani. Uwanjani tuko vizuri. Tuko vizuri. Na kwa sababu nimetoka nyumbani nikiwa na imani, lazima tufunge tu.
Lazima tushinde. Imani yako inakwambia leo tunashinda.
Lazima tushinde. Lazima tushinde. Na kama hatutashinda, tutasuluhu, na tukisuluhu lazima kule kwao tuwamalize.
Lazima tumalize shughuli.
Tuna uhakika.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Mwananchi, angalia kule. Mwananchi umependeza.
Asante.
Hizi kodi ulizopiga, hizi ndo wananchi wanatakiwa wavae sasa. Kama unamechisha chini, unamechisha juu na kichwani pia. Niambie, una tathmini gani? Unaonaje mchezo wa leo utakavyokuwa?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu nisingefika hapa. Na kama unavyojua Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ni timu kubwa. Ukiangalia watu wamefunga safari kutoka mikoa sehemu tofauti tofauti kuja kuiangalia timu yao. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo inawakilisha taifa. Umeelewa? Mpaka rais ameamua kusupport. Unajua kiasi gani ameguswa na anajua kwamba cha kwanza kuleta heshima nyumbani na cha pili kufanya vizuri nyumbani. Mimi kwa sababu nimetoka huko, nimeloa, nimetoka mbali sana. Nimetoka mbali Kibaha, nimekuja hapa kusupport timu yangu. Umeelewa? Ukizungumzia Yanga unazungumzia timu kubwa. Ukizungumzia Yanga ni taifa kubwa, taifa imariki. Umeelewa? Kiukweli Yanga kama Yanga leo na uhakika asilimia kubwa kushinda. Kwa sababu cha kwanza na wachezaji wazuri, nina kocha professional, Professor Nabi, ni mtu ambaye mwenye mipango. Nina wachezaji wengi kwa sababu yani nikisema ni mwanzishe yupi ni mwanzishe yupi. Umeelewa? Kwa hiyo ukizungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa na nimekuja hapa kwa kusupport timu yangu. Nimekuja hapa kwa uhakika kwamba leo najua natoboa, nashinda, nampiga Mwarabu nje ndani. Naanza ndani, naenda kumpiga na kwao. Ukiangalia Yanga sisi hatuna ugenini wala nyumbani. Nyumbani tunashinda, ugenini tunashinda. Kiasi ambacho tumekuwa ni timu ambayo yani baadhi ya timu nyingi zinatufikiria sana. Kikweli zinawaza ni brother, Yanga is the big team.
Zinawaza watatufungaje? Yanga is the big team.
The big team.
Nikushukuru ndugu yangu, nikutakia utazamaji mwema wa mechi ya leo.
Asante. Asante, asante.
Ndugu yangu, bwana, ile vazi ulovaa linaitwaje?
Hey. Hili linaitwa yani
Lipe jina, lipe jina, taja jina.
hili la kuhamasisha kwamba sisi ni Yanga, tunajiamini. Yani kila tunachokifanya tuna uhakika nacho uwanjani. Yani kwanza tuna squad mzuri. Kwanza nitambulishe majina.
Jitambulishe kaka, maliza maliza.
Hilali Jumanne Hussein Kasongo. Napatikana kwenye tawi la Kongowe Mzinga Mbagala. Yani cha kwanza, yani na uhakika ushindi, au sio?
Mambo vipi?
Kwa sababu nina squad ya kunitia jeuri.
Kikosi kinaeleweka, si ndio?
Kikosi kinaeleweka kabisa yani. Yani
Sasa ukipata nafasi ya kumshauri hata maneno kidogo Mwalimu Nabi, bwana hapa anze na nani, anze na nani, na nani, kikosi chako wewe kikoje?
cha kumshauri, yani mimi namba 1 Djigui Diarra, nambari 2 Juma Shabani, nambari 3 anaanza Lomalisa, nambari 4 Baka Ibrahim Baka, nambari 5 Juma Mwamnyeto,
Moja hiyo. Sodaya Bemba. Tambala. Ibrahim Baka ndio. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo, Bakari Mondo Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 Yannick Bangala na Litombo, nambari 7 Namhitaji Jesidu Kape Morocco.
Ndio. Litombo. Ndio. Ndio. Ndio, namba 8.
Nambari 8 namhitaji Abubakar Salim Showboy.
Mambo vipi ndugu yangu? Ehe, sasa njoo kwa huku, njoo kae kwa huku tuzungumze pia. Tupo live Yanga TV pale.
Nambari 9 Predesta Fiston Kalala Mayele.
Ehe. Ehe. Ele ndio.
Nambari 10 hilo jini, yani ukimweka namba 9 anacheza kama winga, ana hatari.
Jini, hilo jini hilo anasema.
Nambari 10 namuomba leo Stephane Aziz Ki, miguu ya macho.
Master Key.
Nambari 11 namhitaji Kennedy Musonda.
Musonda.
Yani nimemaliza.
Kikosi kikiwa hivyo tumeshinda kaka.
Ikiwa hivyo tu nimeshinda Mwarabu mapema tu.
Mangapi? Mangapi?
Yani basi sasa umeona mvua iliyomwagika hapa, yani ni kuashiria kwamba neema alotuletea kwa sisi Waislamu nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wenzetu wanasema Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Mwanangu nenda katazame mpira, nenda katazame kabumbu. Njoo mwananchi, uko poa?
Ndio, niko poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ukono usipite peke yako, uje unisalimie mwananchi mwenzako.
Sahihi sahihi kaka.
Una furaha sana leo.
Nafurahi sana kwa sababu tumeandika historia, kwa sababu wanaongea sana historia ilifanyika, lakini sisi tunasemeza tumeandika historia kuja fainali, tunashuhudia kizazi chetu, kwa sababu ilikuwa zamani wengine hatujazaliwa, lakini leo tumepata fursa ya kushuhudia fainali. Kwa hiyo tuna furaha sana moyoni mwetu kuona kushuhudia fainali yetu.
Ndio. Ndio. Unautazama vipi mchezo wa leo? Tuna nafasi ya kufunga magoli mengi leo?
Kwa anapotazama mchezo wa leo tuna nafasi ya kutoboa kufunga magoli mengi, kwa sababu ukitazama mechi nyingi ambazo tumecheza nyumbani tumepata matokeo. Ni mechi moja tu ambayo tulipata draw ya 0-0, lakini kule walikufa 2-2. Lakini hapa kwa siku ya leo tuna uhakika tunatoboa chini ya Profesa Nabi, tunashinda kabisa, tena ushindi wa kishindo.
Chini ya profesa. Sawa.
Sawa kabisa.
Kila la kheri ndugu yangu. Njoo tuzungumze. Mwananchi usiondoke kwanza, tutapiga hapa na Yanga TV. Leo wananchi wenzetu Yanga TV wanatuangalia, wale ambao hawajafika kwa Mkapa, tupo live pale.
Nakubali.
Ukiingia YouTube hapo Yanga TV kinachoendelea hapa. Una furaha kiasi gani kufika kwanza leo katika mechi ya historia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini kingine nashukuru kwa kufika siku ya leo kuwa ni siku ya maajabu duniani mwangu, maishani mwangu, na nafurahia kufika siku ya leo ambayo sikuwahi kuzani kama kufika katika maisha mwangu, lakini nashukuru nimefika siku ya fainali kutazama timu yangu pendwa Yanga Afrika, na namuomba Mwenyezi Mungu siku hii ya leo iwe njema kwangu na kwetu wana Yanga, tushinde ushindi mnono ili tuchukue ile kombe, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikisha.
Inshallah.
Naam.
Bwana, wanasema Mwarabu mgumu. Mwarabu kumfunga hapa nyumbani ama kumfunga kwao ni kazi nzito.
Ndio.
Lakini Yanga ilishadhihirisha, ilimfunga Klabu Africain kule kwao.
Ndio.
Mchezo huu wa leo na ukijua kwamba tunacheza na Waarabu, kipo kichwani mwako.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia salama na amani na baraka ya rehema ya mvua hii.
Ndio imekuja kusafisha hii.
Bas kwa uwezo wa kabisa yale uchafu uchafu wote shaondoka. Tuko kwetu. Wanavyosema wenyewe Waarabu wanapokuambia alkisasul haq, tunaanza kulipa hapa. Kwa sababu kama tunavyokumbuka tuna madeni. Kazi yetu mwaka huu ni kulipa madeni tu.
Kulipa madeni.
Kwa tunaanza nao hapa. Alafu huko tena kama tulivyosema tutamalizana huko kwao, lakini hapa mchezo wote unaisha. Kwa hiyo hilo ndo kubwa. Kwa hiyo sio na wote kama walivyopita wenzao na watakao vile vile.
Ndio.
Kama walivyosema, nakumbuka siku mbili nyuma tulivyowapokea walisema hawamjui Mayele, lakini kwa uwezo wa Mungu leo watamjua leo.
Watamjua leo, watamjua leo.
Hapa ni hilo tu la kuambia.
Fahamu Fistoni.
Kabisa tena shukrani.
Nikushukuru ndugu.
Pamoja. Kutoka Zanzibar.
Ndio. Sawa, utaongea hapa. Yanga TV tupo live.
Ongea, nimesimama muda mrefu. Ndio.
Ulikuwa na lipi la kuambia wananchi wenzako leo?
Kwanza kabisa wananchi wajue leo ndo siku yetu. Sawa. Leo ni siku yetu ya furaha.
Ngoma vishaanza huko.
Vigoma anza. Kikubwa tumekuja sote kusupport timu yetu. Ndio. Cha kuambia mashabiki ni kwamba huko hakuna kulala, hakuna zote 90, yani Mwarabu anatakiwa ajambishwe ndani humu.
Ndio.
Tunajua kabisa wana timu nzuri sawa, lakini sisi tuna timu nzuri zaidi yao.
Timu nzuri sana. Na hii ndio timu ya ubingwa.
Hii ndio timu ya ubingwa.
Ndio.
Tumempiga Klabu Africain kwake. Huyu kaja mjengoni tutampiga na tutampiga kwake vile vile.
Ameakanyaga mwanangu.
Ameakanyaga unajua. Yaani akimwaga mboga sisi tunamwaga ugali.
Tunamwaga ugali.
Huyu atoboi.
Limeisha hilo mwanangu.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Bwana katazame boli. Ndugu yangu, tuangalie wananchi wenzetu kule Yanga TV.
Na
Nitambulishe majina yako kisha niambie leo unatamani magoli mangapi yaingie kwenye nyavu?
kwa jina naitwa Suleiman Mohamed maarufu HSM. Nilikuwa kama HSM.
Maarufu? Nikajua GSM.
HSM mwana Hamza Suleiman Mohamed.
Okay.
Mimi nilikuwa kama shabiki wa Yanga Dan Africa.
Mchezo wa leo kuna asilimia nyingi tutashinda kwa uwezo wake Allah, kwa sababu kuna dalili aina ya mashabiki tunaowaona wanaingia kwa mzuka wote, wana furaha.
Ndio.
Na pia kwa upande wangu binafsi ninavyoona, kwa upande wangu Yanga, naomba mnisikilize vizuri hapo.
Ndio. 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 Wananchi wanakusikiliza.
Kwa upande wangu ninavyoona Yanga hii mechi tunashinda goli moja.
Moja.
Japo mimi nitafurahi zaidi tukishinda mingi, lakini kwa upande wangu ninavyoona goli ni moja.
Kwa nini upande wako umesema hivyo?
Kwa sababu aina ya hisia zinavyonituma kwamba hii mechi tunaondoka na goli moja.
Wewe lazima uwe na hisia kwanza ndio utabiri mchezo, si ndio?
Hisia ya goli moja.
Okay. Moja. Na moja lenyewe la nani hilo?
Goli moja, kutaja mchezaji nitashindwa kumtaja, lakini naamini mechi tunashinda, ila tunamwomba Mungu tushinde zaidi ya hapo ili tuweze kusonga mbele kimafanikio.
Yeah. Zaidi ya moja. Mwenyezi Mungu atajalia inshallah.
Amina. Sawa.
Basi mimi nikutakie kila la kheri. Hapa kwa ufupi ndugu zangu, wananchi wanatutazama kule, wale ambao hawajaja kwa Mkapa wanatakiwa wafahamu vitu.
Kabisa.
Mwambie mwananchi kama ambaye ndio yupo njiani sasa anataka kuja uwanjani, huku hali ya uwanja ikoje?
Hali ya uwanja ni shwari. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaona kabisa kwa sababu
Alifunga magoli hapo. Ukifanya hivi na umefunga magoli.
ila mimi kama ninavyoamini mimi, mshikaji wangu ameongea amesema tunashinda goli moja. Ila mimi najua kabisa tunashinda goli hizi mbili kama ilivyo kwa nani?
Mbili.
Kwa Marumo Gallants. Kwa hiyo wananchi msiogope, tunashinda mbili hapa, tunaenda kushinda moja kule. Sisi ni ushindi. Kama tulivyomfunga TP Mazembe, anakandwa mbili, anakandwa moja kwake.
Anakandwa mtu mbili kule kwa anakandwa moja, tatu hizo.
Hii ndio Yanga Afrika. Yanga uzuri wake, ukitoa timu zingine zote za Tanzania, Yanga inashinda popote. Ndio timu pekee inayoshinda Uarabuni, Afrika Kusini, wapi tunashinda popote.
Ndio.
Kwa Mkapa hatoki. Ni akili kubwa ya Profesa Nabi. Duniani ni Nabi na Guardiola wawili, wote wana vipara na sisi tunajua wananchi. Iko wazi.
Duniani kuna makocha wawili tu.
Wawili tu ambao wote wanawania treble. Makombe manne ndani ya mjengo. Hii ndio Yanga tunayoitaka sisi na tunaamini hatutaishia msimu huu. Msimu ujao tutakuwa klabu bingwa tena, sio shirikisho.
Sawa, nikushukuru ndugu yangu.
Hii ndio Yanga tunayoitaka sisi wananchi.
Hii ndio Yanga Afrika. Ndugu yangu, kipindi tunamsubirisha huyu naye azungumze na wananchi kwa ufupi. Niambie, ukiwaona wapinzani wetu, unaona leo tunatoboa?
Kwanza nimetoka Morogoro, nimekuja huku.
Jitambulishe na Morogoro akusikie.
Bwana, nimetoka Morogoro Ifakara, kwa jina naitwa Onesmo Ibrahim Baruka maarufu kama Yanga Lialia. Tumekuja hapa Morogoro kwa ajili ya ushindi. Tumekuja na basi tatu, Costa tatu. Unaona? Kwanza unavyomzungumzia Nabi unaizungumzia dunia sasa hivi. Yaani unavyozungumzia Nabi unaizungumzia dunia.
Unaizungumzia dunia,
Unavyozungumzia Yanga unaizungumzia Afrika, kwa sababu sasa hivi Afrika timu ambayo inaongeleka ni Yanga. Unaona? Hamna timu inaitwa Simba duniani, sijui Simba, sijui Chui, sijui nini, hamna. Unaona? Leo mimi goli mbili sipo, ila leo mimi nashinda goli tatu. Na utabiri wangu game ikiisha utanitafuta. Mayele atatupia goli moja. Kisinda atatoka sabu atatupia goli la pili. Goli la tatu watu wataona maajabu, atafunga Lomalisa. Alafu baadaye mtaniambia, kwa sababu game sisi tumeiangalia jana. Jana tumeangalia game imeisha dakika 90 zikaongezwa dakika 3. Kule tunaenda kushinda goli moja. Kama alivyosema jamaa wangu, kwenye utabiri hapo naona ameenda na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo wanaifakara, kesho tunarudisha ushindi wa goli tatu. Goli tatu. Yani goli tatu, yani ukubwa ni goli tatu. Hamna kama Yanga sasa. Wewe brother, kuna timu umeona kama Yanga?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hamna kama Yanga. Basi piga hata saluti hata kidogo.
Hakuna kama Yanga.
Hata saluti.
Nimekupigia kaka.
Hapa saluti imepigiwa kwa Yanga bwana.
Nimekupigia kaka.
Bwana wananchi, imeisha hiyo.
Limeisha hilo.
Game imeanza, tushamaliza.
Limeisha. Limeisha. Kaka, tumalizie hapa. Umejichora, umeandikaje hapa?
Hapa ni
Yanga kombe, ili ni kombe la kafu la shirikisho.
ili kombe la kafu la shirikisho
Yanga bingwa.
bingwa
Bila shaka Yanga ni mabingwa wa kombe la shirikisho.
la shirikisho msimu wa 2022-23. Sisi ndio niweza kwa sababu tunaiamini timu yangu.
Umewaza nini ukaandika hivi?
Timu yangu naiamini, ninachoenda kufanya uwanjani kwamba leo tunaenda kuhitimisha michezo kama kukamilisha ratiba. Isingekuwa kwamba chukueni kombe kabla ratiba haijafika, tungekuwa tushakabidhiwa, ila kwa sababu lazima ukamilishe ratiba ndio upewe, ndio maana hata ligi kuu hatujapewa, FA yenyewe hatujapewa, na hii CAF pia nayo Confederation Cup hatujapewa. Ni kombe ni letu, wananchi tunajiamini. Leo chuma tatu, Mayele kamba mbili anafikisha goli 8, kiatu chake kule CAF kinamsubiri, ligi kuu kinamsubiri. Akitoka hapo, ninaombi kwa rais wangu Engineer Hersi Said, rais wa mpira Tanzania, pamoja na kampuni ya GSM, nasema hivi, kama mimi shabiki wa Yanga, tunaomba ukija usajili timu itakayomtaka Fiston Kalala Mayele, tuko tayari mashabiki kuchanga kiasi chochote kile cha pesa ambacho kitakuwa kinahitajiwa.
Hili ni ombi lako kwa rais wa klabu.
Rais wa klabu kama ananisikia nisikilize, tunaomba usajili wa Fiston Kalala Mayele Utakao tu kwamba timu imekuja imeweka mzigo, watu waambie bwana, timu iliyokuja imeweka kiasi kadhaa. Tunaomba wapitishe sensa kama hawana takwimu sahihi ya mashabiki, wapitishe sensa wajue wananchi tuko wangapi. Tuko tayari kuchanga hata iwe 5,000 5,000, Mayele asiondoke. Ile ndo Yanga ya sasa hivi na Yanga ya makombe ya Mayele. Bila Mayele tusingekuwa hapa tulipo, pamoja na wenzake na waheshimu, ila naye Mayele ana mchango mkubwa sana kwenye timu. Ombi langu Mayele abaki.
Mayele asiondoke.
Kwani akibaki na mwakani ile kubwa ile wanaolisema kubwa litakuwa la kwetu.
Asante sana.
Nashukuru.